Mwenzangu kapitisha mkono, sina budi, nipo kwenye gari.
Mm. Mm.
Nikamwambia wewe usifanye hivyo, kwa nini unanifanyia hivyo?
Mm. Mm.
Umeona? Kwa nini unanifanyia hivyo?
Mm.
Basi
Kwa hiyo wakati huo labda alipoanza kupitisha mkono labda ikawaje?
alivyopitisha mkono bwana, kwa kweli mimi na mpenzi wangu tulikubaliana, tuliwekeana makubaliano kwamba mpenzi, siwezi kufanya chochote nawe kwa sababu ni mtu wa dini.
Mm. Mm. Ongeza sauti kidogo.
Siwezi kufanya kitu chochote na wewe kwa sababu sisi sote ni watu wa dini.
Maana yake ni kwamba umeokoka.
Yes. Yeah. Basi tumeishi hivyo hivyo, na kweli sikuwahi kufanya chochote na mpenzi wangu na alinielewa.
Eh.
Lakini hiyo siku nilishangaa huyo mtu kunifanyia hicho kitendo.
Mm.
Nikawa sina budi.
Ngoja kwanza. Ndio ulikuwa huna modi.
Basi kweli yule mtu alikuwa serious na kitu ambacho alitaka kunifanyia.
Mm. Na wakati anaupitisha huu mkono labda anakuwa anaupitisha na upelekea sehemu gani?
Sehemu zangu za siri, kwenye mke wangu.
Mm. Ah,
Yes. Nikawa sina budi kwa sababu tayari nimeshakuwa ndani kwake kwenye gari yake, alafu then tuko tunatembea barabarani, na hiyo sehemu ilikuwa ni sehemu ambayo ni mbaya.
labda kwa wakati huo wakati labda anapitisha mkono katika sehemu zako za siri, labda wewe ulikuwa unajisikiaje kwa wakati huo?
Yes. Kwa kweli kwa sababu nilikuwa siko tayari kwa hicho kitendo, nilijisikia vibaya. Lakini baada ya kuendelea yeye kufanya hicho kitu, ikanibidi.
Mm. Ukawa na wewe maana yako unajisikia raha.
Yes. Ikanibidi.
Eh.
Lakini si unajua mtu akisha kuforce kufanya kitu fulani anaweza akakupelekea labda ukaumia zaidi.
Mm.
Yes, lakini ikanibidi tu.
Ukarelax kwa hiyo.
Ikanibidi tu ni relax.
Ukamwachia jamaa.
Mtu akapaki gari kwa sababu ilikuwa sehemu ya mteremko, akapaki gari. Wakati huo tushamaliza huo mlima, tumeanza mteremko.
Eh. Maybe inaweza ikawa ilikuwa Mlima Kitonga eti.
Yes.
Eh.
Basi ikabidi tu nilizie kufanya hicho kitendo.
Mm.
Kwenye lile gari nyuma kuna kuwaga na sehemu ya kulala.
Ah, ndio.
Yes. Akaniweka, tukaingia kule. Alipofanya kile kitendo, nini sijui anasema alivuta nini, sijui mkongo, sijui kufanya nini, unga sijui wa nini huo.
Eh. Mm. Kwa hiyo akaulamba ule.
Yes. Kwa kweli niliumia sana.
Kwa hiyo ni kwamba anavyoweka maana yake ukawa unaumia.
Sana.
Lakini wakati anaweka ulikuwa umenyoa vizuri.
Kwa kweli, lakini kwa kweli niliumia.
Eh.
Na hii siri nilibaki kuwa siri yangu. Mpenzi wangu pia kwa kuweza kujua mpaka sasa hivi hajui.
Ah.
Basi yule mtu alivyo katika tunaendelea kile kitu, kwa kweli lile gari
Mm. Mm.
kuna kama vile linafanya nini? Linatembea.
Naam, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba usiache kufuatilia kisa kama hiki kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new update ambazo zitakuwa nakujia hivi punde. Mbele yako tuko na dada ambaye yeye ana kisa cha kusisimua ambacho alikutana nacho katika harakati za kutafuta maisha. Dada, mambo vipi?
Safi.
Vipi, unaendeleaje labda?
Nashukuru kama anaendelea vizuri.
Bwana, nyuma ya kamera kuna ile story ambayo uliweza kutusimulia, labda unaweza ukatusimulia ili kusudi tuweze kupata fundisho na ikawa fundisho kwa watu wengine, labda ilikuwaje kuwaje?
Simulizi yangu mimi ni kwamba kwenye maisha yangu kuna kitu ambacho kilinikuta.
Ni kitu gani hicho?
Unajua bwana,
Mm.
humu duniani kuna watu.
Mm.
Alafu watu hao ni wabaya na pia kuna wazuri.
Mm. Mm. Mm.
Ikiwa siku moja nilikuwa nasafiri
Ndio.
naelekea Dar es Salaam.
Mm.
Lakini nilikuwa natoka Iringa naelekea Dar es Salaam.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Iringa pale kuna hiyo stand, nakutana na wale wanasema makonda, sio wale wanaopiga madebe.
Mm. Mm. Masalange.
Wao masangi hao.
Ehe.
Basi nikawa nimepewa nini tiketi.
Mm.
Lakini ni muda ambao ulikuwa umeenda kidogo.
Mm.
Sikufanikisha kupata basi.
Mm.
Wakawa wamedaka lori.
Mm.
Sasa sijajua wale wa lori wanapewa hela kidogo, kwa sababu mimi tayari nakuwa nimeshapewa tiketi yangu.
Mm. Ndio.
Basi wakanichukulia hiyo lori, nikakwea na kuondoka.
Na labda baada ya hapo, kabla hujapanda hilo lori, labda ukuuliza kwa nini mnanipandisha kwenye lori wakati mmenikatia tiketi labda ya basi.
Kwa hilo wazo kwa muda huo nilikuwa labda pengine sina, kwa sababu nilikuwa na haraka, alafu then nilikuwa naenda kuna shida huko nakoenda. Nikasema sio mbaya, mimi nimepata usafiri, siwezi kufanya nini, kulala niondoke.
Mm. Ehe.
Yes. Baada hapo tukaondoka na huyo mwenye lori, na bahati mbaya labda pengine alikuwa peke yake.
Mm.
Lakini nilivyoenda na safari, kajiuliza hivi nimewaza nini kuingia kwenye hili gari.
Mm. Na wakati ulimeingia kwenye lori, labda mlikuwa mnaendelea kupiga stori kama kawaida au ilikuwaje?
Ni vile tu alivyoni tumesalimiana, tumeenda tunafika mbele kidogo ndo nikaona mwenzangu kama vile ananitazama jicho fulani. Si unajua wanaume.
Macho ya wiziwizi.
Sasa mimi ni mwanamke ambaye tayari nimeshapitia kwenye wakati fulani.
Na wakati huo labda ulikuwa umevalia labda mavazi gani wakati unaenda Dar es Salaam?
Kwa kweli kwenye kujistiri nilikuwa nimejistiri na sketi yangu na blouse yangu, yes, na raba zangu.
Mm. Mm.
Basi
Fresh, kwa maana yake kwa ujumla ni kwamba ulikuwa umetoka chicha sana.
kutoka nilikuwa nimejitahidi kidogo kutoka.
Baada ya hapo
Baada ya hapo nika na sasa huyo mtu si salama kwangu.
na wakati huo labda ulikuwa bado unaendelea kupiga naye stori au ilikuwaje?
Sasa kwenye story pale tayari alikuwa ameshasitisha. Kwenye story tulikuwa tujaendelea na story, ila tu kwenye yale macho fulani.
Mm. Eh.
Baada hapo akaja akaniambia, kaule, wewe dada ni mzuri, umeolewa?
Mm.
Nikamwambia hapana, sijaolewa. Una mtoto? Nikamwambia no, sina mtoto.
Mm.
Elimu yako umehitimu mwaka gani? Nikamwambia elimu gani? Form 4 au kidato cha 6, ni wapi chuo huko?
Mm.
Akanambia yaani popote pale elimu yako ulipoishia. Nikamwambia mimi nimeishia kidato cha 6.
Mm.
Akanambia okay, vizuri. Lakini vile mimi ambavyo nimetokea labda kukuelewa ghafla.
Mm.
Nikamwambia umenielewa vipi? Akanambia wewe ni mtu mzima, ina maana unashindwa kuelewa hii kauli.
Mm. Wakati huo gari manake bado inaendelea kwenda.
Gari ikaendelea kwenda.
Ehe.
Basi nikamwambia bwana, mimi hizo habari usiniingizie hapa nilipo, nina mambo mengi kichwani mwangu. Namshukuru tu Mungu nimepata usafiri, lakini ni shida. Bila shida sidhani kama ningekuwa hili gari.
Mm. Ah.
Akanambia sawa.
Mm.
Lakini bwana, kama ambavyo nimeshindwa kujizuia, yani nimeanzia muda sana lakini nimeshindwa kujizuia, yani imenibidi tu nikwambie.
Mm.
Nikamwambia okay. Sawa basi naomba hizi stories zisifanye nini, zisiendelee. Nikamwambia nikamwambia mimi sitaki hizo stories ziendelee.
Wewe ndio unamwambia yeye sasa. Mm.
Akanambia umeshawahi kuwa kwenye mahusiano? Nikamwambia yes, of course nimeshawahi kuwa kwenye mahusiano.
Mm.
Akanambia oh. Kwa hiyo hapo ulipo sasa hivi una mchumba? Nikamwambia mchumba nipo naye, lakini so hatujatarajia kuoana leo. Una muda.
Na labda kwa sababu ulitoka Iringa na ulikuwa unaelekea Dar es Salaam, wakati huo labda wakati mmepanda gari, labda hizo stori zilianzia maeneo gani labda kupigika, labda wakati mnaelekea Dar es Salaam zilianza stori hizo mkiwa mmefika maeneo gani?
Sorry.
Mm.
Sorry sana, lakini si nilikuwa mgeni wakati nakuelekea, nilikuwa mgeni.
Kwa hiyo hukuelewa kwamba mpo sehemu gani.
Kwa hiyo nilikuwa si. Yes.
Baada ya hapo.
Baada hapo akanambia okay. Kwa unampenda mtu wako? Nikamwambia nampenda sana, pia natarajia kuolewa naye. Ila japokuwa nimechitiwa sana, sio mbaya, najua pengine Mwenyezi Mungu ndo kanipa riziki hiyo.
Mm. Mm.
Nitakuwa naye na nipo naye kwa sasa.
Eh.
Nikamwambia okay, vizuri. Kwa hiyo unataka kuniambia wewe huwezi kuja kumsaliti?
Mm.
Nikamwambia no, kumsaliti ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu mimi kama mimi binafsi nimesalitiwa sana. Yes, nimesalitiwa sana na sidhani kama naweza nikamsaliti mpenzi wangu. Najua nitamuumiza kama ambavyo mimi niliumia.
Wakati huo ulikuwa unamwambia yeye.
Yes, wanamwambia yeye.
Ehe.
Tumeendelea tukafika sehemu
Mm.
kama vile kuna mlima tupandishe, pia uko mbele kuna mteremko. So unajua katika mlima lazima mbele kuwe na mteremko fulani.
Na muda huo labda ilikuwa ni majira kama ya saa ngapi?
Ni mida fulani ya jioni jioni hivi.
Ilikuwa kama saa 12, saa 1 au
Saa 12.
ndio. Ehe.
Basi tumeenda. Niko linatembeaje wakati ilikuwa kwenye parking.
Mm.
Bwana, ni kitu ambacho kinasikitisha, lakini pengine labda Mwenyezi Mungu Ni adhabu ambayo aliamua kuitoa.
Eh.
Yes, pamoja na kwamba mimi nililizia, lakini nilifusiwa, ikanibidi nilizie. Pengine labda ni adhabu ambayo Mwenyezi Mungu aliamua kumpa yule mtu. Basi tukanini, ikabidi yule dereva anyanyuke.
Kwa wakati huo labda alikupiga kama zilikuwa kama bao ngapi hivyo ulivyokuwa unahesabu labda?
Shoka tumemaliza kama 4 hivi.
Zilikuwa kama nne hivi, lakini mbeleni ulijisikia raha kidogo.
Yes.
Labda unaweza ukatuambia labda nani yake ilikuwa kubwa au labda ilikuwa kibamia au ilikuwaje?
Cha kawaida sana kwa sababu ni mtu alikuwa na kidogo ana mwili.
Kwa hiyo alikuwa ni kawaida tu. Alikuwa na likitambi au alikuwa mwembamba?
Yaani ni wa kawaida, sio mnene sana, sio mwembamba sana, ni urefu fulani ya kati.
Labda unaweza ukatuambia sasa labda unaweza ukatoa ushauri gani?
Ushauri ambao mimi naweza kutoa kwa wenzetu hao wenzetu, kwa kweli jamani, wasikubaliane na masuala ya kupanda malori jamani.
Mm. Mm.
Malori kwa kweli sio mazuri. Yaani kitendo kile nilichofanyiwa mimi, nawaambia tu kwenye kukwea malori jamani, hata wasije wakajaribu.
Mm. Da, asante basi mpenzi mtazamaji, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification, na kwa kufanya hivyo au utakuwa umetisha kinoma noma, na kutakia siku njema na utazamaji mwema. Chao.